Iba chakula eh? We mwizi. Kweli sasa hivi najionea. Kumbe mayatima ndo mlivyo eh? Wewe si ndo mpishi? Si ndo unaekesha huko jikoni? Haya, iko chakula ulikuwa unakipeleka wapi? Sogea hapa. Njoo hapa. Na upite hapo ulipomwaga iko chakula na hizo sahani uzikanyage. Mshenzi mkubwa wewe. Sogea hapa. Ah, nani chakula ulikuwa unampelekea nani? Chakula ulikuwa unapeleka wapi?
Niko nampelekea bibi.
Nini ulikuwa unampelekea bibi? Unajua bei ya sahani? Unajua bei ya chakula unatafuta wewe? Sasa badala ya kula bibi yako utakula wewe. Aya. Mpumbavu wewe, kula. Wewe unajifanya na kakako, yani kakako akirudi hapa adhabu lazima uipate na utaondoka humu ndani. Kula chakula iko. Shenzi, wewe unajitia mama huruma. Kula nimekwambia, mshenzi mkubwa. Yaani na utaondoka humu ndani, mbwa wa kijana.
Mke wangu,
Be.
ina maana umeshindwa hata kulala?
Nimeshindwa kulala. Yaani nimeona hapo unakunywa vitu laini. Mimi nilale kweli? Nimeamua tuje kukaa hapa wote tushirikiane.
Lakini ungeenda kupumzika tu kwa sababu si unajua ofisi zetu. Sijui nalala saa ngapi na namaliza saa ngapi. Kwa sababu nafanya kazi yangu, sifanyi kazi ya kutuma. Okay.
Mume wangu, vipi ile swala la kuhusu mama unalifikiriaje?
Swala gani tena?
Jamani, si mama yako yule. Kwa hivyo anavyojitenga analia. Wewe unajua tunashinda naye hapa vizuri lakini anajitenga, analia peke yake. Mimi namuonea huruma bwana.
Ina maana mama anakaa analia?
Yaani sio anashinda analia, anashinda tu vizuri lakini yani anakuwa yuko sawa. Nikimuuliza anasema swala la kuondoka kijijini. Mimi mwenyewe kwa kweli najisikia vibaya mume wangu.
Yeye kurudi kijijini, mimi ndo nimesababisha mpaka sasa hivi asiwe amerudi kijijini. Lakini maybe nahisi sitaki na sifikiri kama mama yangu kurudi kijijini kama itakuwa jambo jema. Hapana. Ila nilichokuwa nakiwaza kuhusu yeye kurudi kijijini, nitafute sehemu ninunue, nijenge nyumba, afu nimwambie mama, ile safari yako ya kwenda kijijini basi nenda, kama ni Msongola, kama ni Kitonga, kama ni Mbagala, kakae pale, au kama ni Chanika, kakae pale, kuliko yeye kwenda kijijini, kwa sababu kuna vitu ambavyo nimekuja kuvipata baada ya kukutana na mama. Kwa mfano, nimepata ndugu, nimepata wajomba, mashangazi, yani kila aina ya ndugu nimekuja kuifahamu kupitia mama. Sasa leo nikimruhusu arudi tena kule nyumbani kwangu itakuwa too much, itakuwa ni jambo lisilowezekana. Unasemaje kuhusu kumjengea nyumba? Sio kubali, maana nakujua, maana juzi nimeleta mfanyakazi hapa, mmoja haikae, mbili haikae.
Amna, usijali mume wangu. Swala sijui la mama sio kujenga nyumba kumjengea, wewe mjengee tu. Yaani hapo labda ndo kidogo roho yake itaridhika.
Pale alipo akisema kwamba arudi kijijini anaenda kufanya nini? Siku zingine za kuishi zilishapungua. Kwa nini nisimjenge nyumba ili akae hapa hapa mjini?
Yaani hata mimi mwenyewe swala sio la kuondoka. Sitaki kabisa, yani sitaki hata kusikia mamangu aondoke. Wewe kama vipi hapo mume wangu, fanya mpango kwenye mambo yako kumjengea nyumba apumzike na yeye au akae hapa hapa. Yaani sitaki hata aondoke, kwanza mwenyewe nimemzoea.
Hapo ndo unaponimaliza, useme tu kweli mchokozi. Sababu sikutegemea kama utamlea mama yangu kama unavyomlea. Na sikudhani na sikutarajia kama utampenda mama yangu au familia yangu kama unavyoithamini na unavyoipenda. Vipi kuhusu mfanyakazi? Mimi nimeamini nimepata mwanamke anayenistahili katika maisha yangu. Na watu walio wengi huwaga wanafeli kwa kutegemea mapenzi yaliyo ya kweli kuyapata chumbani. La hasha. Mapenzi ya kweli ni yale ambayo yatakuunganisha mtu kwa mtu na watu kwa watu. Nikiwa na maana wewe unabeba ndugu, unabeba majirani, unabeba watu baadhi baadhi wasiojulikana, unaishi kama wanavyotaka wao, na maana unawapenda. Hao ni mapenzi ya kweli, na mwanamke anatakiwa awe hivyo. Mimi nakushukuru sana. Labda uniambie tu mke wangu, vipi kuhusu mfanyakazi?
Nimempenda balaa. Yaani sio jeuri, ukimtuma anaenda, yaani yuko vizuri mume wangu.
Ina maana hata mfanyakazi mnaelewana?
Ai. Ananipenda mwenyewe balaa. Nikikaa chumbani huko, dada, njoo tukae sebuleni bwana. Basi naomba mpaka anajisikia raha mume wangu.
Mimi nashukuru sana kumpenda mamangu na kumpenda mfanyakazi, kujali familia yangu. Sijui nikufanye nini au nikupe nini zawadi ya moyo wangu. Sijui nikupe magari, majumba, pesa, havitoshi. Lakini nakupa moyo wangu.
Aka, sitaki hata moyo wako, moyo wako baki nao mwenyewe. Unipe tu mapenzi ya kweli.
Umechemka sana. Wewe umemeza dawa bibi?
Hivi Dola, kuna kazi ngapi huko umeziacha unakuja kumhudumia huyo kibibi? Wewe umeletwa hapo ufanye kazi za ndani, umeletwa hapo kuja kumhudumia huyo. Zinakutosha kweli wewe? Wewe.
Sijakutia mikononi mwangu eh? Nitakuzibua. Toka hapo. Na wewe kisa umemwona mfanyakazi umejilegeza legeza unajifanya unaumwa. Kila siku unaumwa wewe. Unanitafuta eh? Sijakuletea wewe aje kukuhudumia huyu. Nimemleta aje kufanya kazi katika hii nyumba. Wewe nyanyuka. Nyanyuka hapo. Mazoea na huyu acha. Si ndio nilivyokuambia hivyo wewe? Wewe. Atoka hapo. Alafu usichokijua, huyu ni mama wa bosi wako, sio mama yako. Kama wewe yatima utabaki tu kwa yatima.
Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh. Lana, lana ya mama,